Manung'uniko ndani yake na malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo uliokosa shukrani, kinachojaza huo moyo ni manung'uniko na malalamiko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye hali ya kawaida kwenye maisha yetu, kwa mfano mimi, samahani mke wangu, naomba hii pochi. Nikapita Karume, nikaona mtu anauza pochi. Mimi ndani yangu nikasikia kumnunulia mke wangu pochi, na ninakwenda nyumbani nikiwa nimebeba kitu kinachoitwa zawadi, nikitegemea nitakapofika mke wangu anishukuru kwa pochi niliyomnunulia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini kuna watu watatu nimekuonyesha. Mmoja nimekwambia shukrani ni kitendo cha kuridhishwa, kufurahishwa, kupendezwa, kuthamini na kuonyesha ya kwamba kile ambacho umeletewa na mtu au kitu umekithamini, umekipenda, umekiridhia. Sasa ninavyompelekea mke wangu hii pochi, kuna mambo matatu yanaweza akainuka. Akiwa na moyo wa shukrani, kwanza anaipokea, alafu ananigusa, oh, mume wangu asante, pochi ni nzuri, nimeipenda, hakika hii itanifaa, hata nikienda vikoba watanikoma. Yaani ninakwambia asante, ananipa sifa hata kama kile nilichonunua ni cha bei rahisi, lakini anachoonyesha ni moyo wa shukrani. Na ile moyo wa shukrani unaijua kabisa hii imetoka ndani ya moyo, sio mdomoni. Kwa nini? Namna ambavyo ameipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa huyo ni mtu ambaye ana moyo, unashangaa anaweza kusema Mungu akubariki mume wangu, najua umetoka kwenye biashara yako, najua hauna vingi, Mungu akuongezee, na kesho ninunulie bazee, na kesho kutwa hivi. Unasikia moyo unatamka baraka, umeshukuru huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa aina ya pili ni yule ambaye shukrani yake inatoka mdomoni, haitoki moyoni. Angalia anachofanya, akipokea mkoba ataangalia sana, asante, nashukuru. Umenielewa sijui? Huyu wa kwanza na huyu wa pili wote wameshukuru, lakini kuna utofauti wa shukrani. Huyu kwanza ameinyali hiyo pochi, alafu ameshukuru. Maana yake nini? Imetoka mdomoni, haijatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwanza kuna huyu sasa watatu tunaenda. Huyu ndio moyo uliokosa shukrani. Yaani hata hiyo ya kuigiza hamna. Kwa hiyo ataiangalia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafanana na hii pochi, eh? Hivi mwenyewe nafanana na hii pochi. Puuzi nini? Anakurushia hiyo pochi yako. Yaani huyo moyo umekosa hata shukrani ya mdomoni tu kusema asante, ya kuigiza. Yaani huyo moyo umekosa shukrani. Anaona kwamba mimi sistahili hiyo pochi, nitajua kupata zaidi kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine wewe ndio umesema ya Mungu, yani hii hela niliyokuwa nayo ningetamani kuongeza kwenye mtaji, lakini at least Krismasi inakaribia, sijawahi kumzawadia mke wangu, ninunue hiki kipochi. Yaani ndani ya moyo wewe umesukumwa mwenzangu kwamba nikimpelekea ashukuru, nipigwe na mabusu, nionekane kati ya wanaume na mimi nimo. Lakini ile pochi imetupwa na umenyaliwa. Hebu niangalie chini mpaka juu, inafanana na hiyo pochi. Moyo wake umekosa shukrani. Kwa hiyo ilivyo kwa binadamu na kwa Mungu ndio hivyo hivyo. Kuna watu wana moyo wa shukrani ya kwamba Baba, nilikuwa nimeandika mambo yangu kibao, nimeandika nitaoa mwaka huu, nimeandika sijui nitafungua biashara, nimeandika sijui nini, nimeandika nini, lakini mpaka inafika Disemba bila, yani nilichokuwa nacho ni uzima tu. Lakini Baba, licha ya kwamba hakuna kilichotimia, unabaki.
Asante hata kwa ajili ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao mioyo yao imejaa shukrani, hata kama Mungu hakujibu yale aliyokuwa anayataka ndani ya mwaka, bado moyo unatumaini, bado moyo unamwambia Mungu utabaki kuwa Ebeneza, bado unasema Baba, nitakupenda, nitakufuata, najua hata kama sio mwaka huu, mwakani utatenda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na saa nyingine unakuta mtu ni mwombaji, sio kwamba ombi, sio kwamba kama wale wengine kwamba leo disco kesho kanisani. Ni mtu anafunga, anaomba, tatu kavu yupo, saba kavu yupo, kwa masiku kwa Mwamposa kaenda maji hana, sijui kwa Mwakasege kwa nani, lakini anasema Baba, kwa nini mpaka sasa hivi? Na kama ni binti anashangaa tu, mabinti zake wanaolewa, anaenda kwenye send-off, anaenda kwenye harusi, lakini anauliza Baba, ni kwa nini? Na saa nyingine ndio anayeomba nao, anawaombea na Mungu anapitisha kwao kwamba Bwana, nimeona kuna kijana anakuja. Ni kweli kijana anakuja, anamlipia mali. Mungu, kama mmeweza kunionyesha vya hawa, kwa nini vya kwangu vinagoma? Lakini Baba, utabaki kuwa Mungu kwangu, moyo wangu una shukrani. Amen. Alafu kuna wale sasa wengine ambao shukrani ikitazamwa ndani ya moyo, kwa sababu hata wakati Mungu anamtuma Samueli, nenda kampake mafuta, nimejipatia mfalme kwenye nyumba ya Yese. Alipoenda Samueli anaangalia, asema hebu inuka brother, inuka. Asema bwana, hii njembe inayokuja na kifua ndio yenyewe. Mungu anasema sio, kaa chini, sio huyo. Sasa Mungu, mbona kama huyu anafaa mfalme? Nyinyi kama wanadamu mnaangalia nje, mimi Mungu naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwingine ambaye ukimwangalia kwa nje hivi ni kama anapiga shukrani inayotoka moyoni. Oh, haleluya Baba, asante. Haleluya, asante Baba, umenilinda. Lakini Mungu akimchungulia moyoni anasema wewe hamna kitu. Na sadaka yake kaishika mkononi, anasema Baba, ninakushukuru umenilinda. Baba asante. Nini nini? Lakini Baba hata akiichungulia hiyo sadaka, anaiangalia anasema, wewe jana tu umetoka kupiga mbuzi choma na kestomaiti za 30,000, leo hiyo shukrani unaletea 2,000 au 5,000, wewe muongo. Ndio maana anasema mnaniabudu kwenye midomo lakini hampo moyoni, sipo. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kuna mwingine kwenye ibada ya shukrani yupo anashukuru Mungu, Baba asante, Baba asante, lakini Baba akichungulia ndani ya moyo wa Mungu hamna shukrani. Alafu kuna huyu mwingine ambaye hata kushukuru ashukuru. Nishukuru kwa ajili gani? Nishukuru kwa ajili gani? Kwanza nilikuwa nafuga vifaranga vyangu ndio vimekufa mwaka huu. Mwaka huu nimetapeliwa kuliko mwaka mwingine. Sijui nini na nini. Yaani anachohesabu ni vile ambavyo amepoteza kuliko vile ambavyo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huu mfano mmoja upo kwenye kitabu nilikisoma. Anasema mzee mmoja alikuwa na miaka almost 70 na alikuwa ni mwekezaji, amewekeza vizuri, lakini ghafla ule uwekezaji wake ukaungua moto. Ulipoungua moto, watu wanaenda nyumbani wanamfariji, anasema mimi ndio nimeshapoteza, yaani hapa nasubiria kufa, kwa sababu ndio biashara na kampuni yangu nilikuwa nategemea. Kwa hiyo hapa mimi nasubiria kufa, sina chochote. Kwa hiyo nenda mchungaji, nenda nani, yeye anasema mimi hapa nishapoteza kila kitu. Kwa hiyo Mungu akamwinua mtumishi fulani na akampa mafunuo, akamwambia ukienda naye wala usiongee maneno mengi ya kumfariji, fanya 1 2 3, nenda. Kwa hiyo mtumishi alipofika akamwambia, baba, mimi sikupi pole, lakini na ujumbe wako. Akamwita binti yake akamwambia, binti, naomba mletee baba karatasi mbili. Akamletea karatasi mbili, akasema, mzee, unaona umepoteza kila kitu duniani, hutakiwi kuishi. Akasema ni kweli, kila kitu kimepotea. Akamwambia, shika karatasi ya kwanza, andika vitu ambavyo umepoteza kwenye kampuni. Akaviandika pale, akamwambia andika thamani yake ya hivyo vitu ulivyopoteza. Akaviandika. Akamwambia shika karatasi ya pili, andika vitu ambavyo unavyo Mungu amekubarikia. Akasema vitu gani? Ninakwambia nimepoteza kila kitu, unaniambia vitu. Akamwambia okay, tuanze. Hauna mke? Akasema Mke ninaye tena anayenipenda anayenijali. Akamwambia, je, hicho sio kitu ambacho Mungu amekupa? Wangapi wamepoteza wake zao? Andika mke moja, mke. Kaambia twende. Hauna watoto? Akasema watoto nao. Tena alikuwa na mabinti watupu. Akasema ni mabinti watupu na Mungu amewapa waume na wamenipa na wajukuu ambao ninawapenda sana, ndio marafiki zangu ninacheza nao. Akaambia umetaja vitu viwili, kwanza mabinti watoto na wameolewa na wana wajukuu, vitatu, andika. Kwa hiyo akaanza kwenda naye kwenye vitu ambavyo mzee alikuwa haviangalii kama ni vitu vya baraka Mungu alivyoviachilia kwenye maisha yake, alikuwa anatazama mali peke yake. Alafu baada ya pale akamwambia, okay, hivi vya huku umeshaandika thamani, andika thamani ya mke, watoto, wajukuu na hivyo ambavyo Mungu amekupa na uhai na afya, andika thamani yake, havina thamani. Akaambia sasa, kati ya hivi na hivi, vipi unatakiwa kumshukuru Mungu? Akasema ninatakiwa kumshukuru Mungu kwa hivi amenipa mke, watoto, afya njema, hivi vingine nitatafuta. Sijui kama umenielewa mpendwa. Unaomba na unaona Mungu hafai kwa sababu hujaolewa. Mungu anawezekana akasema okay, ninakuletea mchumba na amekuvalisha pete, alafu kesho umepigwa huko ICU. Hiyo ndoa ipo haipo? Eh? Oh, mimi kila mradi unakufa sijui nini na nini. Haya sawa, mradi wapo. Ha, kesho bodaboda kapita na mguu. Mradi unaendelea uendelee. Na saa nyingine wanaweka ndugu nasema angalia mradi vizuri huyo. Nilikuwa nawafundisha watu uchumi. Nikasema wakati wewe unakaa kwenye ile biashara yako unajinyima. Asubuhi umetoka na chupa yako ya chai na sambusa zako nyumbani unakula pale. Yeye asubuhi kwa sababu biashara sio yake anapiga supu na Pepsi baridi. Mchana anapiga kidali na ndizi mbivu. Jioni anapiga tena. Wewe ukija tena kwenye biashara yako unakuta mtaji ameshamaliza. Sijui kama unanielewa mpendwa. Jambo la pili nilikwambia, jambo la pili, kina nani wanapaswa kushukuru? Kina nani wanapaswa kushukuru? Kina nani wanatakiwa kushukuru? Zaburi ya 150 mstari wa 6. Zaburi ya 50 mstari wa 6. Zaburi ya 50 mstari wa 6. Na Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Kila kiumbe, sio mtu, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Kila kiumbe. Na hii Zaburi 156 inasema hivi, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anayetakiwa kushukuru sio tu mwanadamu. Kila chenye pumzi, kila kiumbe kinatakiwa kumshukuru Mungu, kinatakiwa kuwa na shukrani. Watu wanaanza kusema sasa mfano ng'ombe anashukuru vipi? Wangapi washawahi kukaa kwenye sehemu zenye ng'ombe? Wamewahi kufuga ng'ombe au nyumbani kuna ng'ombe? Amen. Nye, asante na mama, takuwa ni mashahidi. Ushawahi kuona ng'ombe ndama au baada ya kunyonya? Ushawahi kumwona? Anakwenda kwanza anapiga zile nani za mama yake, alafu ananyonya. Akishanyonya, akishiba, nini kinafuatia? Ni shukrani. Anakimbia spidi, anapiga pum, anatulia, anakimbia spidi. Yaani kama ni hakuna uzio, anaweza huyo akaenda hata Manzese, anakimbia, anashukuru. Mimi nafuga nguruwe. Nguruwe ukiwapa chakula wakashiba, yaani unakuta analala kwanza hivi, hiki kitumbo kinakuwa huku mbele huku, alafu anakuwa anasugua sugua kwenye sakafu, alafu anajibidua kidogo hivi juu, alafu anatulia tena. Maana yake nini? Ninakushukuru mzee, nimeshiba.
Cheka. Kwani Yesu aliwaambiaje watu? Akaambiaje hivi? Msijisumbue kwa ajili ya neno lolote. Nyie mnaomba kwa habari ya chakula na mavazi na nini. Lakini anawapa mfano, mtazameni Baba yenu wa mbinguni anavyowalisha nani? Ndege. Hawalimi, hawana ghala, lakini anawalisha. Na akishawalisha, kama mtu nyumbani kwako kuna kiota cha ndege, sikia wakiimba ni kijiji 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 kijiji, hakuna anayenyamaza. Nini wanachofanya ni shukrani. Kwa kila kiumbe kinapaswa kumshukuru Mungu. Na hapa Timosoka tuambia vizuri, kila kiumbe kinafanyika kiwa kizuri kama kinapokelewa kwa shukrani. Kila kiumbe kinafanyika kuwa kizuri kama kinapokelewa kwa shukrani. Na ndio maana nyinyi watoto mwingine ambaye wewe unamuona sema, yaani wewe hata watoto wangekuwa wanagawiwa ningekugawa. Yaani wewe yule mtoto kwako umfurahii wala huna shukrani kwa Mungu kwa kukupa yule mtoto. Na kama uamini, nenda kwa wafugaji ambao wanafunga vifaranga. Unasikia sema, yaani hawa kuku hawana hata shukrani. Hawakui, hawana hata shukrani. Unamuuliza sasa wakushukuru vipi? Yaani wanakula tu chakula hawanenepi, wanabaki vile vile. Maana yake nini? Nilitamani kuona shukrani kutokea matokeo yao ya kunenepa. Kumbe ulitaka unapowapa chakula wakushukuru kwa kunenepa haraka uwauze. Si kama tunaelewana vizuri? Ndio maana nasema yaani hawa kuku hawana shukrani, hawanenepi, hawakui, wako vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote, hata mti. Ndio maana hata Yesu anasema mwenye shamba alipokuja akaona mti alafu haujazaa, akasema ukate. Nitautilia mbolea na maji, njoo mwakani uone kama hauna shukrani. Maana yake nini? Unakunywa maji, unawekewa mbolea, lakini hatuoni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejibu swali la pili, nani anapaswa kushukuru? Kila mtu, kila kiumbe kinapaswa kushukuru. Jambo la tatu, kwa nini yatupasa kushukuru? Faida ya kumshukuru Mungu. Faida za kumshukuru Mungu. Wafilipi 4:6, tuanzie hapo. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4 mstari wa 6, tuanzie hapo. Umepata? Tunaanza faida ya kwanza, Wafilipi 4:6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue katika neno lolote, bali kwa kuomba na kushukuru. Kwa hiyo kumbe faida ya kwanza, na ndio nasema unapoomba, unapomshukuru Mungu, haja zenu na zijulikane kwa Mungu, lakini kitu kinachoitwa amani iwahifadhi. Kwa hiyo kuna mambo mawili kupitia shukrani inachofanya. Cha kwanza, shukrani inalainisha moyo wa yule unayempa shukrani. Narudia tena, shukrani huwa inakwenda kulainisha moyo ya yule anayepewa shukrani, na kisha moyo wake ukilainika, ni rahisi kutoa haja ya moyo wako. Yaani wewe uliyepeleka shukrani, baada ya kumshukuru, baada ya kumpamba, ni rahisi sasa wewe kuleta haja za moyo wako. Anasema mnaposhukuru na haja zenu na zijulikane na Mungu. Alafu akishajua haja zenu, anaachilia amani ipitayo akili zenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu Hawajajua, brother njoo, samahani. Wewe rafiki yangu nitakutolea sana mifano. Watu wengi hawajajua wale watu kina Baba Levo wanaitwa chawa. Si unanielewa? Principle wanaitumia nini kwanza? Sia, umepoa, umepoa, umepoa ndugu yangu. Ninakushukuru sana. Ile laki ulionipa imenisaidia sana. Sasa hebu angalia angalia hapo, hauna laki nyingine hapo nisaidie. Umenielewa sijui? Umenielewa? Kuna watu hawajanielewa. Cha kwanza ninaanza kwa kumsifu. Unajua katika matajiri wengi hapo yuko na Abudu au yuko na nani? Unajua katika wabunge wengi, wewe ni mbunge tunakukubali, unakubalika huko vijijini, yeye baraa. Yaani wewe ninakupenda. Yaani kwanza huna baya, hata dhambi zako. Mwingine anasubutu kusema dhambi zako ukifa nachukua mimi, ukifa uozi, sijui nini na nini. Nini kinachotokea? Kwanza ni kumsifu yule. Si unanielewa? Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa mpunga mkono. Asante. Kwa hiyo kwanza ninaanza kumchota kwa kumsifia. Bwana, umeulamba, umeupiga, umeunyuka. Yaani hakuna mtu tajiri duniani kama wewe. Ninakwambia ninakukubali sana. Nimeshapiga kwanza kumsifu na kumshukuru. Alafu kinachofuata nini? Ndio napeleka haja zangu sasa. Mzee, kodi imeisha. Hebu fanya angalia. Umeelewa? Haujawahi kuona amekutana na mtu yoyote akaanza kueleza haja zake kabla hajamsifia, kabla hajamshukuru kwamba ni mwezeshaji wake. Si kama tumeelewana wapendwa? Si kama tumeelewana? Na hii wanaitumia hata watoto wanajua. Mtoto kwanza akuuliza shikamoo, hakujui, lakini kwanza anakuuliza shikamoo. Wewe mama, naomba mia. Lakini shikamoo imetangulia kwanza kukulainisha moyo, uone mtoto huyu ana adabu. Ninapokuja kuleta hitaji langu la shilingi 100 usinikatalie. Lakini ningekuja kwanza naomba shilingi 100, ungeambia wewe mtoto una adabu, hujui wakubwa. Kwa hiyo ninaanza kutambua ukubwa wako. Shikamoo, naomba shilingi 100. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Maana yake ni nini? Hapa anazungumza kwenye Wafilipi, anaambia msiwe watu wa kukimbilia kupeleka haja zenu kwa Mungu. Kwanza mshukuruni. Mwambie Baba asante, ninakushukuru. Hata kama ulinipa ule mtaji ulikufa kweli, nilikula kwa sababu ya moja mbili tatu, lakini nakushukuru ulifanya. Baba, ninakuomba tena. Si kama unanielewa? Wamama tuelezane vizuri. Kuna namna ambavyo mama akikupokea nyumbani unaona leo kuna kizinga napigwa. Yaani kuna namna tu mama akikupokea, baba nani tena akuiti baba nani? Yaani nimeshakuzoea kuita baba nani. Baby honey, karibu nyumbani. Umepokelewa vitu, umepigwa mabusu, umefanya nini? Leo hapa kuna namna. Nini kinachoanza? Unalainishwa moyo. Baadaye ndio unakuja kusikia, unajua kwenye vikoba nadaiwa mume wangu. Hajaanza haja, kashukuru, kaachilia sifa, alafu anakuja kutandika haja ya moyo wake. Kwa hiyo tunaambiwa hapa, cha kwanza, tusiwe watu wa kupeleka hoja. Listen to me. Biblia inatuandika Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ikiwa binadamu na msifu anajisikia vizuri, vipi ikiwa Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mwingine kitandani anasema, Mungu asante, hata kama ninaumwa katika hivi, lakini ninakushukuru bado ninapumua. Sio kama ambao wengine wameshapoteza uhai. Ninakushukuru Baba, ninakusihi, wewe ni Mungu hujawahi kushindwa, ninaomba upone. Lakini usianze kwanza, ninaomba Mungu, mbona hujaniponya? Mbona mpaka sasa hivi niko kitandani? Shukrani inalainisha moyo wa Mungu kabla hujapeleka kuomba mahitaji yako. Halo? Halo? Sijui kama tumeelewana. Jambo la pili. Jambo la pili. Yohana, fungua Yohana 11:38. Yohana 11. Yohana 11.
Hapa tunakutana habari ya Lazaro. Amen. Na Yesu ameshaenda, ameambiwa ndugu yako ameshakufa, rafiki yako ameshakufa. Yohana 11 mstari wa 38 anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia. Yesu ndo anaomba sasa hivi, lakini anasema umenisikia. Saa ngapi? Wakati ndio unaomba sasa hivi. Umenisikia wapi? Wakati ndio unaomba sasa hivi. Anasema Baba, asante na kushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nasema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Shukrani inafufua yaliyokufa.
Amen.
Narudia tena, kupitia shukrani inafufua vilivyokufa. Yesu akijua principle, kanuni ya Mungu, kwanza ni kumshukuru. Kwa hiyo anamwambia Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Kile ninachokwenda kufanya ndani ya moyo wangu tayari kimeshakuja kwenye ulimwengu wa roho kwamba ninachotaka ni hicho ukafanye, lakini kwanza ninaanza kukuomba na kukushukuru. Na sikiliza, sio tu kwamba umenisikia, anaendelea kukandamiza, na unanisikia siku zote, sio leo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anamshukuru Mungu. Kabla sijaenda kufufua, kabla nguvu ya ufufuo, kabla nguvu ya kwenda kuishinda mauti iliyomshika Lazaro kaburini, Mungu ninakutukuza, Mungu ninasema asante. Ikiwa ni uchumi wangu uliokufa, ikiwa ni afya yangu iliyokufa, ikiwa ni ndoa yangu iliyokufa, ikiwa ni mahusiano na watoto wangu uliokufa, kwanza ninakushukuru, maana wewe ndio ulinipa ndoa. Ninakushukuru kwa sababu ulinipa biashara, ninakushukuru kwa sababu ulinipa kazi, ninakushukuru kwa sababu ulinipa watoto, na ninapokuomba unanisikia. Lakini Baba, tazama ndoa yangu inakaribia kufa, tazama uhusiano na watoto wangu unakaribia kufa. Wewe Mungu uliyefufua wafu, fufua sasa ndoa yangu, fufua uchumi wangu, fufua biashara yangu, fufua kazi yangu, chochote kilichokufa. Lakini cha kwanza, Mungu anatamani kuona shukrani. Shukrani inapotangulia inafufua vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunasoma Biblia tu, mtu anapita alafu aone. Kwa nini pale Yesu tu asingeanza kusema Lazaro toka nje? Kwa nini asingeanza? Na ni mwana wa Mungu, lakini alijua kanuni, anza kumshukuru Mungu wako alafu muombe kile unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nimekwambia jambo la kwanza, shukrani inalainisha moyo wa yule unayempa shukrani. Jambo la pili, nimekwambia shukrani inafufua vilivyokufa. Jambo la tatu, Yohana 6:5-13. Yohana 6:5 mpaka 13. Yohana 6 mstari wa 5 mpaka 13. Biblia inasema, basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu Anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwaitoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea, nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate ambayo ilikuwa ni mitano na samaki wawili, akashukuru, akawagaia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Kwa kadri walivyotaka, sio kwa kadri ya vilivyokuwepo, kwa kadri watu walivyokuwa wanataka kula wakagaiwa. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia mikate iko mitano, samaki wako wawili, lakini idadi ya watu wanaume tu, kwa desturi ya Kiyahudi wakati huo walikuwa wanahesabiwa wanaume tu. Maana yake hapo kuna wanawake na watoto hawajahesabiwa. Kwa wanaume tu waliohesabiwa walikuwa wanapata 5,000. Kwa hiyo piga kama watu 5,000, kila mtu kaja na mkewe wako 10,000. Kila mtu kaja na mtoto mmoja mmoja wako 15,000. Kwa hiyo kulikuwa kuna idadi ya namba hiyo, si chini ya watu 10,000. Lakini mikate iliyokuwepo ni mikate mitano na samaki wawili. Na anamwambia Filipo, kafanyeni mchakato wa kununua chakula. Anamwambia mzee, hata tukitumia dinari 200 kwa idadi hii haitoshi. Nini kifanyike? Anamwambia waketisheni watu. Alafu akachukua ile mikate mitano na samaki wawili, anasema akainua juu akashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Akainua juu akashukuru. Alipomaliza kushukuru, akaambia watu wapeni kwa kadri wanavyohitaji, sio kadri ya vilivyokuwepo, kwa kadri wanavyohitaji. Walikula na wakasaza. Nini maana yake? Shukrani huwa ina tabia ya kuongeza hata kilichopo kidogo kikatosheleza. Ninarudia tena, shukrani ina tabia ya kuongeza hata kilicho kidogo kikatosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi si kwa sababu wana CV kubwa kuliko wengine, si kwa sababu ya kwamba wao ni bora kuliko wengine, no, ni kwa sababu mioyo yao imebeba shukrani. Mungu anawaongezea. Na kama uamini, nenda kaangalia wale watu waliopewa dinari. Aliyepewa moja, kuna aliyepewa mbili na aliyepewa tano. Neno ambalo alisema tu, anakwambia hivi, umekuwa mwaminifu kwa kidogo, maanake uliweza kushukuru kwa kile kidogo, ingia furani mwangu, maanake nitakuongezea kwa kadri ya uhitaji wako. Nini? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapendezwa na watu ambao mioyo yao imejawa shukrani. Na ndio maana mtu mwingine anasema, yaani kila siku ni yeye tu, yaani kila siku ni yeye. Kama unaweza kwenda ukamuuliza siri ya mafanikio yako, atakwambia sio kitu kingine, mimi ni mtu wa kushukuru, ni mtu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshike jirani yako, mwambie wewe moyo wako ni wa manung'uniko au wa shukrani? Bado sijasikia. Mwambie wewe ni moyo wako wa manung'uniko au wa shukrani? Mtingishe, maana kuna wengine wanalala. Mtingishe, mwambie moyo wako ni wa manung'uniko au wa shukrani?
Bado kuna mmoja kalala. Mwambie wewe, moyo wako wa manung'uniko au wa shukrani? Haya, hiyo ya mwisho mtikise kabisa, mwambie wewe, moyo wako wa manung'uniko au wa shukrani? Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Twende ukaone hiki, alafu tutaingia kwenye maombi. Nadhani tutaomba sana. Mtumishi utaniambia, maana tukianza kuomba sasa wingu likishashuka. Matendo ya Mitume 16:25 takuonyesha kitu ambacho leo utakijua. Mara nyingi tumeimba sana ili pambio Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16:25. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, tunaanzia pale na kuendelea. Umepata? Kama umepata sema amen. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio, vifungo vya wote vikalegezwa.